Yes, mpenzi mtazamaji, kinachoendelea Mashariki ya Kati muda huu tunaambia kwamba maafisa wa Marekani wamewasiliana moja kwa moja na waasi wa Syria. Marekani imefanya mawasiliano ya moja kwa moja pamoja na waasi wa HTS ambao sasa wanadhibiti Syria baada ya kuangusha utawala wa Assad. Waziri wa mambo ya nje Antony Blinken amesema hayo. Anasema hii ni mara ya kwanza kabisa Marekani kufanya mawasiliano ya moja kwa moja na kundi hilo la HTS ambalo Marekani kwa sasa bado inalitambua kama ni shirika la kigaidi. Blinken alikuwa akizungumza nchini Jordan baada ya mazungumzo pamoja na wawakilishi kutoka nchi kadhaa za Kiarabu, Uturuki pamoja na Ulaya kujadili mustakabali wa Syria. Maafisa walikubali kuunga mkono mchakato wa amani wa mpito nchini humo, huku waziri wa mambo ya kigeni wa Jordan akisema kuwa mataifa yenye nguvu ya kikanda hayataki kabisa kuona ikishuka katika machafuko tena. Tamko la pamoja limetoa wito wa kuundwa kwa serikali ambayo inawajumuisha Wasiria na ambayo inaheshimu haki za walio wachache na sio tu kuzingatia misingi pamoja na makundi ya kigaidi. Mazungumzo ndani pamoja na nje ya Syria baada ya matukio ya misukosuko ya wiki za hivi karibuni yamekuwa ni ya kuanzisha utawala mpya ambao unawakilisha Wasiria wote. Katika mkutano wa Jordan, waziri wa mambo ya nje wa Iraki Fuad Hussein ameelezea wasiwasi wake juu ya mustakabali wa Syria katika Mashariki ya Kati pamoja na kwingineko. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, ICC imesema kwamba mawasiliano ya ufuatiliaji unaendelea kufanywa ili kuwatia nguvuni Netanyahu pamoja na Gallant. Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ya ICC imetangaza kuwa mawasiliano pamoja na ufuatiliaji mkubwa kabisa unaendelea kufanywa ili kuweza kuwatia mbaroni waziri mkuu pamoja na waziri wa zamani wa kivita katika utawala wa Israeli. Msemaji wa ICC Fadi amesema kwamba mahakama hiyo imetoa amri ya kukamatwa Benjamin Netanyahu pamoja na Yoav Gallant kwa kutegemea sababu za kimantiki kabisa kutokana na jinai pamoja na uhalifu wa kivita ambao umefanywa katika maeneo ya Gaza. Msemaji huyo ameongeza kuwa mahakama ya kimataifa ya jinai inawasiliana na nchi wanachama ili kuwakamata Netanyahu pamoja na Gallant iwapo wataingia katika nchi zao. Na uamuzi wa mahakama hiyo inachukuliwa kuwa ni mtihani kwa nchi ambazo alizozitoa na zimetoa saini ya mkataba wa Roma. Mahakama ya Kimataifa ya Jinai imeeleza bayana kuwa nchi ambazo zimesaini mkataba wa Roma lazima zitekeleze uamuzi huo na kutoa ushirikiano kabisa kwa mahakama hiyo, ikiwa ni pamoja na kutekeleza hati ya kuwakamata wahalifu. Msemaji huyo pia amesema rais wa mahakama hiyo wa The Hague pamoja na mwendesha mashtaka mkuu wamekuwa wakikabiliwa na vitisho pamoja na maudhi pamoja na mibinyo, lakini ICC imesisitiza kuwa itashikamana na kutekeleza majukumu yake ambayo imekabidhiwa ili kufikia malengo ya kuasisiwa kwake bila kuathiriwa kwa vitisho hivyo. Tarehe 7 Oktoba mwaka wa 2023, utawala wa Kizayuni pamoja na uungwaji mkono wa Marekani ulianzisha vita vya kinyama pamoja na mauaji ya kimbali katika ukanda wa Gaza na kupelekea kuuawa takribani watu 45,000 ambao takribani watu 151,000 wakiwa ni majeruhi. Aidha, mbali na kufanya uharibifu wa kutisha kabisa, utawala huo wa Israeli umezusha balaa la makusudi kabisa la njaa huko Gaza ambalo linaashiria maisha ya maelfu ya watoto pamoja na wazee wa Kipalestina. Utawala wa Israeli umeendeleza jinai zake katika hali ambayo mahakama ya kimataifa ya jinai mnamo tarehe 21 Novemba imetoa hati ya kimataifa ya kukamatwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wa zamani Yoav Gallant kwa tuhuma za kufanya jinai za kivita pamoja na jinai dhidi ya binadamu ambao wanapatikana katika maeneo ya Gaza. Hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba baada ya mauaji halaiki kule Nuseirat, jeshi la Israeli limepiga bomu tena katika nyumba ya shule pale Gaza. Jeshi la Israeli anakuambia limeendeleza mashambulizi katika nyumba ya shule katika ukanda wa Gaza na kuua na kujeruhi watu kadhaa siku moja tu baada ya makundi ya watu kuuawa kwa halaiki, lakini mashambulio ya kinyama ambayo yamelenga kambi ya wakimbizi ya Kipalestina yakiwa yanaendelea.
Kwa mujibu wa shirika la habari la Kipalestina la Wafa, wanasema mashambulio hayo mapya ya jeshi la Israeli yameua watu wanne wa familia moja ndani ya nyumba yao huko Jabalia na watu katika shule hiyo ikiwa kaskazini mashariki mwa mji wa Gaza, pamoja na mtu mmoja ambaye alikuwa amepewa hifadhi katika hema kusini mwa Khan Yunis. Mashambulizi hayo yametokea siku moja tu baada ya jeshi katika utawala huo kuwaua watu wapatao 36, wengi wao kutoka katika familia moja katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat, mauaji ambayo yamelaaniwa vikali kimataifa. Kwa mujibu wa Wafa, anasema eneo la kaskazini katika ukanda huo wa Gaza ambao limekuwa chini ya mizingiro mikali zaidi katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, wanajeshi wa Israeli wameripoti kwamba majengo pamoja na kuteketeza makumi ya nyumba ndani na karibu na Beit Lahia, wakati wanakwambia wakifyatua risasi kulenga hospitali katika eneo hilo. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina, wanasema Wapalestina wasiopungua 44,930 wameshauawa tangu jeshi hilo lilipovamia tarehe 7 mwaka wa jana Oktoba. Taarifa kutoka katika wizara hiyo imeeleza kuwa Wapalestina wengine takriban 100,624 wamejeruhiwa katika mashambulio hayo, hasa wakiwa watoto pamoja na wazee. Pale Irani tunaambia kiwango cha safari za meli za kibiashara za Irani kimeongezeka. Wanasema Abi Khalib Saeva, mkurugenzi mtendaji wa shirika la bandari na safari za baharini la Irani, amesema kuwa uwezo wa meli za kibiashara katika Jamhuri ya Kiislamu umeongezeka sana kufikia takriban meli 87 baada ya wataalamu wake wa ndani kabisa kutengeneza meli mpya zaidi na nyingine kununua kutoka nje. Vile vile amesema kuwa bandari pamoja na vifaa vya baharini vimeboreshwa na kusafishwa zaidi nchini Irani, na hayo ni mafanikio mengine ya shirika lake katika kutia nguvu uwezo wa kibiashara za baharini pamoja na Jamhuri ya Kiislamu. Amesema kwamba licha ya kwamba Irani iko chini ya vikwazo vya kikatili, lakini imeweza kwa kutumia uwezo pamoja na nguvu zake za ndani kabisa kujiimarisha zaidi katika safari za baharini. Aidha amesema hivi sasa zaidi ya 80% ya vifaa vya baharini pamoja na bandari za Irani ziko katika ubora wa hali ya juu na zinafanya kazi kubwa kila siku. Naye Jalil Asmali, naibu mkurugenzi katika masuala ya bandari pamoja na kiuchumi katika shirika hilo la bandari la Irani, amesema kwamba kuna ongezeko la wastani wa 15% katika utendaji wa bandari za kibiashara za Irani hivi sasa. Ameongeza kuwa katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, Iran imekuwa na ustawi wa kutosha kabisa wa ubora katika bandari pamoja na vifaa vya baharini. Katika masuala ya uokoaji pamoja na utoaji huduma, masuala ya kibandari na kibaharia, utoaji wa vibali vya baharini pamoja na kulinda usalama pamoja na ulinzi wa mazingira ya baharini.